ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Qala subhanahu wa ta'ala: wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametupatia nafasi nyingine tena katika siku ya leo tuweze kuendeleza yale ambayo tumekuwa tukiendeleza, na leo tutakuwa katika nukta ya mwisho kuhusiana na kwa nini dua zetu hazijibiwi. Wakad yakunu sabab, na huenda ikawa sababu ya kutoitikiwa dua ni kwamba anna al-abda, kwamba huyu mja lam ya'khudhu bil asbab, hakuchukua sababu, hakuchukua sababu. Yani kuna sababu za kuitikiwa dua na kuna sababu za kupata mambo mengine. Sasa ni lazima tuchukue sababu, tuchukue kwa yale mambo ambayo yapo, mambo ya kimaumbile. Kaan yatlubu najaha min ghairi dirasa, kutochukua sababu ni kama kumwomba kutaka kufaulu pasi na kusoma. Una mtihani, unataka kufaulu, unamuomba Allah lakini husomi. Au rizqi min ghairi amali, au kutaka kuruzukiwa kupata riziki pasi na kufanya kazi. Au nas min ghairi idadi al-udda, na kutaka ushindi pasi na kuwa na matayarisho, kujitayarisha ili upate ushindi. Au shifaa min ghairi ilaji, au kutaka kupoa, kutaka upoe kutoka katika au upone kutoka na magonjwa au maradhi uko nayo, kama pengine uko na malaria au uko na corona au uko na ugonjwa mwingine, ukamuomba Allah akuponeshe, lakini hukwenda kutafuta dawa, hukwenda kwa tabibu, hukwenda kwa daktari, humezi dawa, lakini unataka upone. Lazima tuchukue sababu, yani mambo ambayo mbali na dua, mambo ambayo yanaweza yanakufanya wewe ufaulu ni kusoma. Mambo ambayo utapata riziki kwayo ni kufanya nini? Ni kufanya kazi, ni kumenyeka yani. Au kutaka ushindi katika mapambano ambao unapambana na adui na huna matayarisho, au ukawa unataka kupona kutoka na magonjwa ulionayo lakini hutaki dawa. Na ndiyo Umar bin Khattab alipowaona wale watu wamekaa ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaleta adhkar at-tasbihi wat-tahmidi wat-tahlili wat-takbiri, auliza, vipi nyinyi mnaishi vipi? Asema Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-razzaq, yeye ndiyo mwenye kuturuzuku. Akaambia mbingu hazinyeshi dhahabu wala fedha, tokeni mkafanye kazi wakati wa swala, wakati wa ibada, muje katika kufanya ibada. Kama qissatu al-faqih al-imam Amir ash-Sha'bi, na kama tunavyokipata kisa cha faqihi imamu ambaye ni Amir ash-Sha'bi ambaye alizaliwa Kufa mwaka wa 16 au 17 au 20 au 21 kulingana na zile tofauti ya kuzaliwa kwake. Alizaliwa Kufa ba miaka, yani huyo itakuwa ni tabia, amezaliwa mwaka wa 16, 17, 20 au 21, wakati wa ukhalifa, kwa ufupi wakati wa ukhalifa Umar bin Khattab.
Indama marra biiblin kad fasha fiha aljarab, alipopita sehemu ambaye akaona ngamia ambao wamepatwa na aljarab, upele, magonjwa ya upele, na magonjwa haya ni magonjwa ya kuambukiza. Faqala li sahibiha, akamwambia mwenye hawa ngamia, ama tadawi iblik, je, huwapatii dawa hawa ngamia wako? Faqala inna lana ajuzan nattakilu ala duaiha, hakika sisi tuna kikongwe ajuz ambaye tunategemea, tunaegemea dua zake. Faqala ij'al ma'a duaiha, huyu ajuza, huyu mwanamke kikongwe, jalieni, fanyeni dua yake shay'an minal alqatirani. Anasema jalieni na kitu pamoja na hii dua ya huyu ajuza, jalieni kitu minal qatirani. Wal qatirani yudawi jarab al-ibil, na hii qatirani ni dawa ya kuponyesha upele wa ngamia. Yani musibakie na dua peke yake, wacha dua huyu ajuza aendelee kuombea, kwa sababu mumemtegemea yeye, dua zake ni zenye kutakabaliwa, lakini pia wafanyieni hawangamia dawa. Kwa hivyo dawa na dua zinakwenda sambamba katika kuondoa magonjwa biidhnillahi taala. Mpaka katika ukumbusho mwingine utakao kuja ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.